Tuna taarifa kuhusiana na tukio la Sakina Pub iliyopo katika eneo la Mnazi Mmoja mkoani Lindi, njia panda maarufu kabisa kwa wasafiri wanaotokea Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Kusini, Lindi, Mtwara na maeneo mengine. Sakina Pub imeteketea kwa moto huku chanzo cha ajali kikiwa bado hakijajulikana. Kama unapitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, utakuwa tayari umeshakutana na taarifa hii na umeona namna ambavyo tukio lilikuwa, jinsi ambavyo Sakina Pub ilikuwa ikiwa inateketea kwa moto, licha kwamba kikosi cha zimamoto kilifika eneo la tukio na kuendelea na zoezi la kuzima moto huo, lakini kwa mujibu wa shuhuda wa tukio anasema ofisi za zimamoto ama ofisi za kikosi cha zimamoto zipo Lindi mjini na ni hatua ama kuna umbali kidogo kuelekea Lindi mjini mpaka Mnazi Mmoja. Kwa hiyo ilileta changamoto kwa zimamoto kuwahi eneo la tukio, licha kwamba walifika lakini tayari Sakina Pub ilikuwa imeteketea na huu moto ulisambaa pia, sio Sakina Pub peke yake, kuna baadhi ya majengo ya jirani pale, nyumba kadhaa nazo pia ziliguswa na moto huu. Sasa kamanda wa polisi, nimemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Lindi na amesema anafuatilia tukio hili kwa ukaribu kabisa, pale ambapo atajiridhisha na kuwa na taarifa za kutosha, basi atatupatia taarifa namna ambavyo ilivyo. Ila nimepata nafasi pia ya kumtafuta shuhuda wa tukio ambaye alikuwa eneo la tukio wakati likiwa linatokea na amezungumzia tukio zima jinsi ambavyo lilikuwa.
Kwa majina anaitwa Disantos kutoka maeneo ya Mnazi Mmoja. Kwenye majira ya saa 10 imetokea ajali mbaya ya moto katika maeneo ya stendi ya Mtwara pale kwenye eneo moja ambalo linaitwa Sakina Pub ya Mkunguni.
Ndio.
Ni moto ambao inasemekana umesababishwa na cheche ambazo zimetoka kule bondeni kidogo. Kama ada kwamba leo siku ya moto kunakuwa na mambo ya usafi usafi mitaani. Kwa hiyo inasemekana asubuhi ya leo kuna eneo ambalo lilikuwa limetengwa, wakaweka takataka, wakachoma moto. Kwa hiyo inaonekana ule moto ulidumu muda mrefu pasipo kuzimika. Kwa hiyo zile cheche ndizo ambazo ziliruka zikaenda kwenye jengo la Sakina Pub na kusababisha kutokea kwa ajali mbaya ya moto. Lakini pia kuna nyumba ambayo ipo karibu na pale eneo la Sakina Pub, nyumba ya bati nayo imeteketea kwa moto yote. Kwa hiyo hakuna ambacho kimeokolewa pale. Kwa hiyo ni ajali mbaya ambayo imetokea haya maeneo. Lakini kuna katika ile eneo la Sakina Pub kulikuwa na vibanda vya mafuta, lakini kwa bahati nzuri yale mafuta sio mafuta ya petroli, ni mafuta ya diesel. Kwa hiyo diesel kwa kawaida inakuwa haina nguvu sana, kwa hiyo haikusababisha tena moto kuendelea kuwa mkubwa zaidi.
Pembeni pia kuna sheli karibu na Sakina Pub. Moto haukufika kwenye maeneo ya sheli.
Kwenye eneo la sheli moto haukufika, lakini isipokuwa kuna minazi ambayo ilidaka moto kwa juu kabisa, lakini wananchi wote kwa pamoja walishirikiana wakaweza kuzima ule moto.
Naambiwa kuna karibu na Sakina kuna eneo la shule nalo pia moto kidogo umefikia. Ni shule yote kwa ujumla pengine imeteketea au kuna baadhi tu eneo kwenye shule hii?
Hapana, shule haijapata madhara hata kidogo, ila isipokuwa katika ile eneo la shule kuna uwanja ambao umejengewa, uwanja wa mipira wa miguu. Kwa hiyo kuna upande mmoja umeungua, lakini pia katika kiwanja hiki cha mpira kuna nyumba ambayo ipo karibu nayo imeteketea kwa moto. Kwa hiyo ni moto ambao ulisafiri, kwa sababu ukiangalia eneo hili la kutoka eneo la ajali ya Sakina Pub mpaka huko shuleni ni eneo kubwa kidogo, lina umbali kidogo, lakini kama tunafahamu moto kwamba moto unakuwa na kasi kubwa sana.
Ndio.
Lakini pia pale maeneo ya Masasi kuna maduka yale ambayo ya wafanyabiashara. Kwa hiyo tuliwahi pale kwenda kutoa zile bidhaa, lakini kwa bahati nzuri ule moto haukufika ile eneo.
Na pengine kikosi cha moto kilifanikiwa kufika eneo la tukio.
Ya kikosi cha zimamoto tulitoa taarifa kwa zimamoto, lakini zimamoto kituo chake maalum kiko Lindi. Kwa hiyo ukiangalia distance ya kutoka Lindi mpaka Mnazi Mmoja kipande hiki ni kikubwa sana. Kwa hiyo mpaka wao walipofika eneo la tukio tayari madhara makubwa yameshatokea. Lakini Mungu ameleta neema yake kidogo, kwa sababu leo tangu asubuhi maeneo haya hapa hatuna umeme. Kwa hiyo kama umeme ungekuwa unafanya kazi, na imani ya kwamba madhara yangekuwa makubwa mara mbili zaidi.
Na hakuna pengine licha kwamba wamesema hakuna kilichotolewa, vipi usalama wa watu? Hakukuwa na watu ambao wamedhurika pengine?
Au usalama wa watu, mpaka kufikia dakika hii hakuna taarifa ya kupotea kwa maisha ya mtu yoyote. Pale kulikuwa na wahudumu wale wa Sakina Pub pale, wale baada ya kuona moto, kwa sababu moto umeanza kutokea juu. Kwa hiyo baada ya kuona ule moshi wa moto, wao walianza kukimbia pale chini.
Ndio.
Lakini pia mimi mwenyewe naongea Nafikiri nilikuwa niko mle ndani kwa sababu nilipigiwa simu na mhudumu wa pale akaniambia kwamba kingamuzi chake kimeisha, kwa hiyo hawajalipia. Kwa hiyo wakawa wameniomba kingamuzi changu nipeleke pale ili waoneshe mechi ya kirafiki ya kati ya Yanga inacheza leo saa 10. Kwa hiyo kipindi naenda ndio hilo tukio likawa limetokea kabla sijafika pale Sakina Pub. Kwa hiyo nafika hivi nashuhudia moto unaanza kuteketeza pale.
Okay, da, poleni sana.
Tunashukuru sana.
Basi nashukuru sana, kama kutakuwa na taarifa yoyote mpya usisite kunifahamisha.
Asante sana na tatizo, tuko pamoja.
Lishakwama. Alitoki pale, lishakwama.
Limenasa gari?
Limenasa.
Lingeungua na lile kwanza.
Alo Mungu anatisha. Sawa washi pale maji hayafiki pale.
Basi wakizima wale pale watatangaza kwamba sisi tumekuta moto lakini tumezima
Tumeokoa.
Watendaji wapi? Mimi nataka watendaji hao. Wao wanapiga kiberiti mchana sasa.
Mwanangu moto tu Sakina hapa mwanangu inaungua hapa moja.
Wewe pazimianza. Ah, diesel gari kubwa kama lile.
Dizeli haiwaki.
Nasemaje?
Hatari wake pale sio na maji wakiwasha.
Barabara ya Sakina Mnazi Mmoja Mkunguni unaijua?
Wewe subiri. Si moto na
Inaungua.
Gari hiyo itakuwa ingetega kwa kule sasa.
Moto alichoma huko polini kwa hiyo kama mirukia.
Angalia
Kwa hiyo hivyo wangu nasaidia kuokoa hapa baadaye.
Kweli wewe. Hapo sawa, sasa sogeza mbele chuma hii.
Pale limekwama aliendi.
Pale limekwama.
Mbona pipe yenyewe moja?
Ndo linavyotembeaga.
Linavyotembea.
Watu wa Sakina wanalia, hamna
Wanalia. Kishota nyasi kibarua.
Lakini tele wamefunga.
Kenya. Resti imejaa, vuta vitu.
Haijajaa hii, unaendelea kuchukua.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Ibwana.